Tunapozungumzia kuhusu hiyo point uliyoongea hapo kuhusu Blaza PASLEE na Bineno. Ule pale ni mzee. Kwanza kwa kutaka kutuweka sisi status tumemuomba sana. Tumemuomba sana na yeye mwenyewe akasema mimi kwa nyimbo kama hii nitasupport. Lakini sipo huku tena. Umeelewa? Leo Blaza yeye sasa hivi yuko kwenye mambo ya Mungu tu. Na akitaka kusapoti, anakusapoti kwa vitu anaona hivi vimenyooka. Kama ni nyimbo ya msiba, lazima aisapoti. Yeye kama yeye amejisikia ni support wadogo zangu. Wamefanya kitu kizuri alafu ni kitu cha kimenyooka kwa uhalali mtu akikisikia. Lakini sio mletee nyimbo zako za upumbavu zile umetukana watu eti akusaidia hawezi. Lazima wewe umchukulie kwa ubaya kwa hiyo. Lakini Blaza ni mtu ambaye yuko simple, yuko vizuri na sasa hivi anamtumikia Mungu mmoja amemwamini. Yeah. Kwa hiyo kama ameweka nyimbo ile status, ameona ubora na uzuri wa nyimbo na tulivyofanya tumefanyia haki nyimbo ile. Na ndio maana ametusupport kitu kama kile.
Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa WA TV? Naitwa Mbavu Actor, nyuma ya kamera nipo na Dekin. Leo ni siku nyingine tena nikiwa na wanangu wa Fahida, nipo na masuperstar, wasanii wakubwa. Akisema kwamba wasanii wakubwa anamaanisha ni wasanii ambao wamekuja na kasi kali sana. Okay, sema nini? Nisikilize hata dakika moja au dakika mbili, tufanyaje? Tusikilize ni wasanii gani na kwa nini wawe wenyewe tu. Ebane, let's go. Inakuwaje kaka?
Hapo man.
Kama kawa.
Unyama sana.
Naona umepoa sana kiongozi wangu, shida nini?
Njaa tu, sio mambo sio mazuri. Kambini mambo yanaingiliana sana. Mambo sio mazuri kivile sana.
Ukisema njaa hapo utakuwa umeniboa sana kwa sababu superstar kama wewe utakuwa umetisha sana kakaangu. Labda useme kauli nyingine tofauti na njaa.
Ya, unajua njaa ya wasanii huwa sisi tuna njaa ya kupata viewers, comment na mashabiki kuongezeka, sio njaa ya chakula.
Ila hongera sana.
Asante.
Umetisha sana mtandaoni brother yangu. Nilivyokuona mtandaoni na hapa nakuona tofauti sana.
Ya, unajua maisha ya usanii, unawekeza mtandaoni ila mjini ni kawaida.
Okay, subiri kwa za kipora. Naona upande wangu wa kulia kuna mtu mwingine ambaye ametisha sana. Superstar ambaye sebe nataka kutamani kutoa siri lakini acha kwanza. Inakuaje kakaangu?
Fresh tu kakaangu.
Barida.
Kwema kabisa.
Alafu sauti yako na sauti yako kwenye muziki ni tofauti sana. Shida nini?
Sijapata maziwa kunywa. Si unajua maziwa ndio inafungua sauti. Alafu sijapata maziwa. Nikishapata maziwa sauti itakuwa fresh.
Alafu nyule muziki wako umepanisha fulani sauti fulani hivi hadi nikasema huyu jamaa labda niibe kipaji au mimi hivi. Unaonaje nikuibe kipaji chako alafu nianze kuimba mimi?
So ni kawaida tu kwa sababu sisi wote ni watu ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na mtu kupenda kipaji na kuhitaji kipaji cha mwingine mtu ni kawaida zaidi sana. Na kusema eti wewe unataka hiki kipaji, ni wewe tu, karibu.
Ila hongera sana, Mungu amekupa kipaji kipekee sana yani. Uko tofauti na watu wengine, ila hongera sana.
Asante kakaangu.
Upande wangu kulia nipo na binti ambaye ametisha sana kwenye muziki wetu. Ameimba sauti fulani, kibembe sio kibembe, Kiswahili sio Kiswahili, yani ameimba sale mzungu fulani. Inakuaje dadangu?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sijui unaitwa nani hivi?
Naitwa Samira.
Samira.
Ndio.
Kwa nini jina lako liwe Samira?
Nimelipendelea tu.
Alafu kwenye muziki una sauti kubwa sana. Cha ajabu hapo unaongea sauti ya chini sana.
Hamna, ndo sauti yangu hata kwenye muziki ndo hiyo sauti ambayo niliyoimba.
Ila hongera sana kwa kujiamini kwa sababu ni wanawake pekee sana ambao wanajitolea kufanya kitu kama wewe.
Asante.
Brother msamahani kwa sababu tumepita bila kujua jina lako, unaitwa nani hivi?
Ya, mimi naitwa Castro Boy.
Kwenye muziki au kwenye lebo yetu wewe ni kama nani?
Kwenye muziki kwa hapa kambini sasa wakimbizi wapya, mimi ni president artiste musicien wa zone 14 wote kuanza hapa Bunagana na hata kule M23. Mimi ndo mwakilishaji wa wasanii wa huku. Kwa hiyo sishangai ukiniona niko na wengine tumekutanana yani. Ni kitu cha kawaida, lakini mimi ndo nimesimamia wasanii wote wa zone 14 mpaka na kule Buna nani M23. Yeah.
Hapa kuna kitu ambacho nimekisikia kipo tofauti sana na kitu ambacho nilikuwa nategemea. Mimi nilikuwa nakuja fikia ni lebo, kumbe niko na mtu mzima sana, mtu mkubwa. Yaani ni mtu ambaye anawakilisha wasanii wote zone ya 11, zone ya 10, zone ya 14 hadi M23. Yaani yeye ndo mtu ambaye anawakilisha. Ko Kaa chonjo, ni mtu mkubwa sana. Narudi na yeye, naenda kuulizia brother yangu anaitwa nani hapa, chapu chapu. Inakuaje kakangu tena?
Ah, fresh kakangu.
Tukujua jina lako unaitwa nani, mashabiki zetu ili waweze kukupata vizuri sana hivi.
So mimi ukishapenda kunipata, mimi na kundi langu ambayo nililianza tangu Kongo. Na kundi yangu ni kundi la Mokas Band, kila mtu analifahamu na mtoto mdogo analifahamu, ila watu ambao wamekuwa huku zaidi sana hawakuifahamu. So kwa jina langu la kazi mimi ni Mongli Dogo PASLEE. So ukishapenda kunipata, kama unasikia wimbo ya Omboka Omboka Olomboka, ile ni wimbo yangu. Nimeshirikisha Bob Johnson, nikashirikisha Mr. Junior Fideke, wasanii wakubwa sana pale Baraka ya, nikapiga wimbo ya Omboka Olomboka, hata uwe wapi uwe wapi uwe wapi, kumbuka nyumbani, ya pamoja na wimbo ya ulevi, ushauria mtu kuhusu ulevi. Ya wimbo ni nyingi tu, tukishasema tuzianze kuzitaja hapa itakuwa ni issue ya
Twende hapo kwanza kusema kwamba jina lako ni Dogo PASLEE. Hivi kwa nini ujiite jina Dogo PASLEE na wakati PASLEE yupo mwenye jina lake? Kwa nini ujiite Dogo PASLEE? Wewe kama wewe unajisikiaje kuita jina kusema kwamba wewe ni Dogo PASLEE?
So hiyo jina ni jina kabisa. Unajua PASLEE ni brother yangu, ni kakaangu, mama moja baba moja. So sisi ndo wadogo zake, tuko mapasa. Alafu kwa wengine wanasema ni matwins. Ya mimi ndo Demunga na Kaskile yupo. So ndo nikajiita, nikaona na mimi kwa kuendesha mziki wangu uende na kila mtu ausikie, ni bora niitwe Dogo PASLEE ili waelewe ni nani na ni mdogo wake nani.
Ila hongera sana, familia yenu ina watu ambao wana vipaji sana.
Asante kaka, kawaida tu.
Bwana umesikia? Yaani hapa mimi nipo na watu wazima, sio watu wazito, watu wazima. Kuna watu wazito na watu wazima. Watu wazito ni wale ambao ni wazito hawajui kufanya kitu chochote kile, lakini hapa nipo na watu wazima ambao wanajua kufanya kitu. Wanafanya kitu kama hivyo. Twende kazi. Bro, kuna kitu ambacho kina trend sana mtandaoni kusema kwamba watu wa Bunagana ni watu ambao wamekuja kuharibisha sanaa ya hapa kwetu kambini Nyarugusu. Hivi una uhakika?
Mimi sina uhakika, na kwa sababu nisha kuongea kwenye interview za hapo nyuma kuwaelewesha wale ambao wanazungumza maneno kama hayo. Muziki hauwezi kuharibishwa na mtu mwingine. Muziki ni kipaji kiko mwilini. So wewe unaongea mambo ambayo unayajua, mambo yako wazi au yamefungika. Kwanza tukiangalia kwenye miaka yetu sisi kuingia kambini, milango imefunguka ya wasanii wengi. Yeah. Milango imefunguka ya wasanii wengi, sasa mimi naweza nikawataja, hata interview za nyuma niliwataja. Nikiangalia kuna jamaa wametoboa miaka hii hapa, miaka hii ya awali hapa tulipoingia sisi. Wametoboa wasanii wengi. Nikikubwa nimeweza kuambia kitu kimoja, sisi ndio tunafungua milango ya muziki hapa kambini, maana walikuwa wanaikaa hapa, hakuna msanii ambaye alikuwa ashafanya nyimbo ya kwenda international. Na kulikuwa hakuna. Ila tulivyofika tuliwakilisha muziki na tukakuja kuweka muziki kuwa sawa. Tukawapa ideolojia ya muziki. Walitengeneza nyimbo zilienda hapa, nyimbo tulizisikia Is My Time, Natokaje, sijui kuna wengine dogo huyo kipofu nani huyu
Namuona.
Godfrey. Yeah. Naye alitoka kwa miaka yetu ya. Na hata huko kwetu Bunagana kuna msanii tumeshamtoa yuko Bongo Star Search mpaka sasa hivi. Yeah. Wapo. Huko dogo wangu hapa anaitwa Musa, ametoka yuko Wasafi, hawajamtangaza. Bado hawajamtangaza. Msanii mpya atakayetangazwa Wasafi ni mdogo wangu mimi. Kwa kikubwa wale ambao wanasema kama Bunagana tumekuja kuharibu muziki, wana wivu na sisi. Wameona ndani yetu kuna kitu kikubwa. Na kwa kutaka kutengeneza njia ya kutuharibia, inabidi wapoteze mashabiki, kuwapotezea wajue huku kuna watu wabaya ili kule wategemee kuna watu wazuri. Lakini kwa upande wangu mimi ninavyoangalia Bunagana, kwanza nimesupport Bunagana kwa msiba, kwa vitu ambavyo tumevifanya na wasanii wenzangu.
Ila subiri kwanza. Hapo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Baada ya kifo cha Mr. Gave, kuna All Stars mbili ambazo zimetokea kambini Nyarugusu. Ni kitu ambacho kimeweka watu sitofahamu. Kambi Nyarugusu imekuwa mara pili sasa hivi. Unakuta Bunagana imetoa All Stars yao, na kule juu wasanii wa kule juu ambao walitangulia wametoa pia All Stars yao. Hii kitu kimekaaje wewe kama wewe sasa kiongozi wa wasanii hapa kwetu?
Hiyo point kwanza mimi nilitaka sana wewe kuigusia. Nasema tu niliwaza labda utuigusia, ndio maana mimi nimeanza kuigusia. Wasanii wa kule kuma village Tuseme kule kwa waenda Ulaya kule sio wanajitaga wale jamaa. Wana kiburi na wanadharau. Kwanza wamefanya vitu ambavyo mimi mwenyewe siwezi kumfanyia hata msanii wa undercover, siwezi kumfanyia mimi kama mimi. Tukiangalia All Stars yetu sasa hivi tulifanya huku na mpaka msiba wa Blazo ulipofika. Kwanza ulishangaa msiba ulitengwa. Kila msanii alitengeneza msiba wake. Ikatokea tu, yani tulionyesha kitu kama dharau. Wasanii ambao walifanya naye kazi wakati bado yule jamaa yuko hai, hawakuonyesha heshima kubwa ya kusema kama wamemwenzi yule jamaa vizuri. Walionyesha dharau. Yaani nilisikia msiba upo B1, nilisikia msiba huko sijui kwa Nyago, nilisikia msiba huko kwa Folo, sijui msiba mwingine huko kwa Diki. Yaani nikawa naishiwa. Ndio tulivyokaa kusi tukasema kama wasanii tuko huku na wanajua huku kuna wasanii. Kwa nini kusiji taarifa ya kusema kuwa msiba tutafanyaje? Au wasanii wa huku na huku tuungane wote kwa kutengeneza kitu kimoja, kwa kutoa nyimbo ili iende international. Lakini nilishangaa kuna baadhi ya interview nilizifuatilia, so interview baada ya video nilizifuatilia baadhi ya video nikasikia kuna baadhi ya wasanii wanasema kuna wasanii hawatoimba hapa. Na hao wasanii wakubwa tunawajua, wana brandi zao. Na kitu tuliangalia wanaambiwa tu hawatoimba hapa. Hii nyimbo ni nyimbo ya wasanii wakubwa tu. Ndio wakaanza kuchagua baadhi ya wasanii. Sasa mimi kama kiongozi kuzoni ya 14 nina wasanii ambao hawajawahi kuingia studio ila wana vipaji vikubwa. Ingekuwaje niende nao pale wanakuwa wanashutiwa na kamera kabisa. Afu wanaambiliwa kwa dharau kubwa eti Castro na fulani na fulani hawatoimba. Ni kitu ambacho kwanza kingeonyesha sura mbaya, afu mimi kwanza ningechukia na wasanii wangu wasingependa kitu kama kile kudharaulishwa. Nilivyoona ile sura imeanza, mimi kama mimi kiongozi niliita baadhi ya wasanii wangu. Nikaweka kamati chini, tukatengeneza vitu vya kusema kuwa tufanye All Stars yetu ambayo itamuenzi yule jamaa kwa roho moja, kwa hali na mali, iende kwa usawa, kusikui msanii wa kukunja roho yako kusema eti nimebaniwa sikufanya nyimbo au nimebaniwa sikufanya kitu fulani. Hapana. Tumetengeneza nyimbo ambayo kila msanii ambaye alijisikia aliweka sauti na nyimbo ikatoka vizuri, ni nyimbo kali. Yeah. Sijui kama kuna kingine cha kuongezea. Nimeongezea tu cha kusema hivi, usanii ni kipaji ambacho Mungu anakiumba ndani yako. Sio kusema labda unaweza kuwa mwanamuziki ndo mdharau wengine mwambie utoimba. Nilishuhudia kabisa Iluximani ya kuimba. Iluximani ya kuimba. Walimkataza Ilux utoimba, fulani wengine sijui utoimba, fulani utoimba. Ni vibaya kwenye muziki, hawezi kufanya vitu kama vile. Yeah. Mimi niwaombee radhi tu kwangu, mimi sina kinyongo chochote, lakini wazidi kuwa wanaboresha muziki. Muziki ni kitu ambacho kinaenda na watu. Muziki utengenezwa kwa watu kutukanana, watu kusengenyana, kujibrandi, kuna ambao mpaka na mbuzi, ile mbuzi pale. Kuna baadhi ya watu ambao ile mbuzi hawakuiona hata kuiona na walitoa mchango wao mkubwa. Sasa wewe kama wewe hapo unaweza kuongea kitu gani? Mtu ameshakupa, ameshakuja kuleka mchango wake. Tuseme mfano laki au 50,000. Yeah. Inaonekana yule mchango familia anakuja kukupa mbuzi. Wale mbuzi itakuliwa hapo kilioni kwa wasanii ambao wametoa mchango wao. Nyinyi mnatumia kauli ya kusema hiyo mbuzi hatutoichinja leo, itachinjwa kesho. Kwani kuna kitu cha kilioni kinalalishwa? Yeah, ni vitu ambavyo walifanya vibaya. Mimi kwanza, mimi kama watanichukia wanichukie tu, lakini kwa upande wangu walilikosea. Kwa sababu kuna wasanii ambao walitoa mchango wao wanapaswa kuheshimiwa. Yule marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Hakuwa na kinyongo na mtu yoyote, mpigie simu atapokea. Inakuwaje wewe kama wewe uanze kujitia hii mbuzi ni ya kwangu, italala kwangu, naenda nayo mimi, wasanii ambao wakuchanga wote kula. Kitu cha kilioni kuna ambao wanachanga na hawafiki msibani. Sasa kama wale hawakufika utawapelekea nyumbani kwao? Ni vitu ambavyo haviwezekani, tuache roho kama hizo. Kwa kutaka kuendelea ni nguvu zetu sote, tukiungana tutaenda mbele. Yeah.
Labda tungependa tujue nani ambaye alikuwa akikatazia wasanii wengine kuimba kwenye kitu kama hicho, kwa sababu bora umweke mtu wazi kuliko ni kumficha. Bora ajue maovu yake amefanya sio fresh. Labda tungetaka kumjua sisi ambao tunakutizama kuanzia sasa hivi.
Yeah, mimi si mnafiki na ni si mbaya kuongelea majina ya watu. Siwezi kutaja ni nani, lakini nyinyi ni watangazaji na huwa interview zenu zinafuatiliwa kama mnavyofuatilia interview za wengine, sawa? Fanyeni utafiti kutafuta interview ambazo zimepita hapa nyuma nyuma za studio pale, utamjua ni nani ambaye alitamka kauli kama hizo. Lakini siwezi kutaja kwenye ma interview haya nikataja jina la mtu. Mimi nazungumzia kama mwanafamilia na yule ambaye atachukia, yani ya juu muhimu wa familia ni nini. Hauwezi kuwa mwanafamilia ukakataa kosa. Lazima ukubali kushindwa ili ushinde siku nyingine. Yeah. Hiyo nafaa sana.
Labda tungejua msiba wako au msiba wa Gave brother mkubwa ambaye alituacha ulikuwa sehemu gani na uliisha siku gani? Nyinyi kama nyinyi labda mmeendeleza wiki mbili mbele au vipi?
Ya msiba wa kaka Gave, kwanza sio kaka tu, Gave alikuwa ni Mshinyaka nyumba ya Lotalela. Mimi niko Mlala Mshiro Kionga. Kwa hiyo mimi na Gave ni watani. Kwa hiyo msiba wa Gave nisionekane labda mimi ni mnafiki kivile. Msiba wa Gave ulikuja kunikuta na mimi na msiba mwingine. Dada yangu akunifuata alikuwa amekufa Kongo. Na msiba huo wa dada yangu ulikuwa upo hapa. Sawa. Labda kuna watu wameshaongea maneno mengi ya kukashifu baadhi ya majina ya wengine watu. Nilisikia mimi na huwa navifuatilia sana mtandaoni. Nimesikia mpaka kuna baadhi wamezungumzia Rijenda wa muziki vibaya, eti kwa wameweka msiba huko. Sio vizuri. Na nikaja kugusia kitu kingine kwenye hizo pointi ninazozizungumzia hapo. Nilivyokuwa niko na msiba hapa nyumbani, wasanii walinifuata kama kamati. Bigi hapa kuna mtu ametoweka, Mr. Gave, sijui tunafanyaje. Nikasema kwa kuwa mimi nina msiba hapa, sijui tunaweza tukafanyaje. Kwanza hela zenyewe hazipo. Sina hela kabisa, sijui tutafanyaje. Huwa wasanii wangu mimi ni watu ambao wana upendo. Sema ugomvi unatafutaga sema upendo ulipo. Lakini wasanii wangu ni watu wenye upendo, wanajielewa wanafanya kitu gani. Walijipiga sana mpaka kupata nusu ya vitu wa baadhi walivyovipata. Siwezi kuvitaja. Kitu cha thamani ni kitu unachokiheshimu wewe. Waliofuata vitu kama hivyo wakavipata, wakavileta mbele yangu. Nikauliza majaji manani pale, wakasema bwana, hii kidogo yetu tuipeleke kwa familia ya nani? Ya Mr. Gave. Kisha apre tukipeleka mchango wetu, wewe kama Bigi tutaangalia kisi gani hapo ulipo wewe, tuje tuanze kukusupport hapo. Kwa sababu haiwezekani msiba wako hapo unyanyue upeleke sehemu nyingine. Nikasema ni vizuri, tukachukua ile mchango na mimi nilijitolea siku hiyo. Kapanda pikipiki tukapandisha mchango. Kisha mchango, kuna baadhi ya mabosi waliokuwa huko Marekani walisupport tena. Ikabidi mchango mwingine tukaupandisha tena. Na ndio pale napokuwa naongea kitu kimoja, huu msiba hapa wa Gave tuliounganisha na msiba wa dadangu marehemu aliyotuacha Kongo. Ni dadangu kabisa alionifuata mimi. Ndio alivyokuja kunienzi hapa mpaka siku ya maji tulivyoyanawa. Ikabidi maji huu msiba hapa au wa Gave sasa. Sio umesha. Tukanyanyuka tena tukaenda wapi? Kule kwa Gave. Ndio ilivyotembea msiba wetu. Lakini msiba wetu ulitembea vizuri sana. Msiba wetu ulitembea vizuri, malumbano ya kuwepo wala nini kiwepo. Ila tuliweka msiba hapa kwangu kufuatana mimi nilikuwa na msiba mwingine. Ndio mambo yalivyoenda hivyo kaka.
Ila mtandaoni kunasemekana kwamba Bunagana kuna wasanii ambao wanatisha sana na kuja na kasi sana. Nikiangalia video yenu kuna comment ambao wameandika pale kusema kwamba hongereni sana, mmetisha, mmetisha, mmetisha sana kwenye comment kwenye ile mziki. Hivi baada ya watu kutoa ile comment kusema kwamba mmetisha sana, kitu gani ambacho umekipokea au umepata kitu gani kupitia ile comment? Wewe kama vile kiongozi wa wasanii Bunagana.
Kwanza watakachojua watu ambao wamecomment na watu ambao wanaongea vibaya. Yaani Bunagana hakuna msanii wa chini hata mmoja. Sema ni wahamiaji tu ndio mambo yanaenda vibaya. Hapa Bunagana kuna zaidi ya wasanii ambao washawahi kufanya kazi na wakina Harmonize. Wapo hapa Bunagana. Sema Mbembe ni mtu ambaye anaheshimu kwao sana. Mbembe ni mtu ambaye anaheshimu kwao. Kama unaona watu wako huku Bunagana sio wachukulia labda ndio anza mwaka kwenye muziki. Na ni wazee. Ni wazee wa muziki. Kuna baadhi ya mtu ambaye nitamgusia, KG Gagazi. Yuko Damoja Classic, yeye ndio CEO pale. Yule jamaa alianza muziki tokea zamani. Mimi mwenyewe nilikuwa sijakuwa hata kwenye game. Alitikisa game la Uvira, akatikisa game la Baraka Burundi, alifanya vizuri. Sasa ule aje amie sijui amie hapa Bunagana, wewe kwa kuwa ni mhamiaji, siku zote mhamiaji ni mtu ambaye anahangaika. Kwa sababu anakuwa hajapata upepo vizuri. Na akiwa amepata upepo, lazima anaenda na upepo vizuri. Sasa kwa kupata upepo hapa, wasanii wa hapa ni watu ambao wamefunga njia zote. Yaani hawataki wewe ukiona nyimbo yako itoke, hawawezi kukusupport. Nimeshawaona. Yaani atakusupport ndugu yako tu.
Yaani tuseme labda wako na kindugu ndugu ndani yake.
Wala hicho kitu wako nacho. Na kuhusu hiyo comment aliyoandika huyo jamaa, mimi kama mimi nimempa big up sana. Na anajua kukagua.
Nyimbo ambayo nimeiona iko vizuri, lazima niseme ukweli. Najua comment imeandika kama sijakosea. Yeah, comment yake
Bado tupo chonjwe, sikiliza comment ya ambao aliandika comment.
Comment nasema hivi. Hapa nikiangalia comment. Ya comment hapa hii. Nasema hawa jamaa wapewe maua yao, video yao ni kali sana. Tofauti na mastaa wenu uchwara mnaowategemea. Hakika hawa jamaa wapewe maua yao. Hongereni kwanza wasanii ambao wamefanya vitu vizuri. Yeah, hii video ni kali sana. Yeah, mimi mwenyewe naikubali, naipa maua na mimi.
Yeah. Niseme kwamba umetisha sana. Hatujaelewa sasa hao ma superstar mauchwara ni wakina nani, wakina Nyagomeni au wakina Diki, ni kwa sababu ndo makongo wetu ambao wanawakilisha Bembe to the World. Japokuwa Bembe to the World wanawakilisha wenyewe, nimekuja kuta hapa kumbe upande wa pili kuna watu ambao wapo zaidi ya Bembe to the World ndo nyie hapa. Hatujajua sasa watu ambao wanaambiliwa kwamba ni mauchwara ni wakina nani.
Kwanza tukiangalia kwenye Bembe to the World wanataka kuiharibu. Kwa sababu Bembe to the World ni ya wabembe wote, yani wabembe wote duniani. Na tukiangalia kwenye pointi hizo za kusema kuhusu wasanii uchwara, sio mimi nilioandika kauli hiyo. Wameitumia kauli na shabiki. Shabiki anaweza kuandika hata wewe sio mtu ni mbwa. Anaweza. Kwa hiyo tukiangalia nyimbo yangu hapo nyuma kuna shabiki aliandika hivi nyewe mnakisifia kinyimbo chenu kiko kinchi chenu kia Fizi, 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 Fizi ya matope ya uwai. Yake mko wapumbavu mwe wote. Kuna comment iliandika vile. Tukaangalia unapatwa na hasira na wewe unasema mbwa huyu, na wewe unaweza kujibia hata mbwa huyu. Lakini utajibia. Maana wewe ni msanii, lazima vizuri na vibaya vyote vikukute. Kwa hiyo wasanii ambao wameambiwa ni uchwara, mimi sijawajua. Kwa sababu video ni nyingi. Wasanii wenu wapo umetaja wastaa wenu ambao mnawategemea wote mauchwa. Kwa hiyo naweza nikasema hata mimi mwenyewe nikawa ni uchwara. Hata mwingine akawa ni uchwara. Lakini kuna baadhi ya huyo andika ana lengo lake, ameandikia kuhusu wanani. Yaani mimi sijataja ni msanii fulani, sio mimi niloandika. Mimi nasoma tu.
Labda tumalizie kubwa kuliko ni kitu ambacho kimenishangaza na pia kimeshangaza watu wengi sana kuona support ambao mpo nayo nyuma sana, na ni kitu ambacho kikutegemewa au akikuweza kutegemewa na mtu yoyote ule, kuona superstar, msanii mkubwa kongwe, mtu ambaye amevuma sana na ametrend mpaka sasa, amezidi kutikisa akili za watu zone ya Fizi mpaka Tanzania pia. Ni mtu ambaye aliweka status mziki wenu pia na akaweka comment ndani yake. Hivi hiki kitu kimeingilianaje? Mtu kama vile PASLEE, kaka mkubwa PASLEE ni mtu ambaye anatisha, alafu amewekea mziki yenu status. Nimwite Nabii Neno. Nabii Neno ameweka status. Anaitwa Nabii Neno, Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje mpaka aweke status ngoma yenu nyie kama vile wasanii wa huku chini?
Hiyo jambo ni jema sana. Na nitaanza kabla sijajibu narudi nyuma kidogo. Kuna kauli ambayo nilitumia ya kusema hivi. Huku Bunagana kuna wasanii wakubwa ambao bado wanatafuta upepo wa hapa kambini, sawa? Na kikubwa ni nini? Sisi tulikuwa tunawaangaliaga tu tukakaa kimya.
Amepanda juu.
Lakini ule Belami pale mwanetu, kaka yetu, baba yule pale, tukawaangalia wakafanya mambo yao. Huwa sisi sio watu wa kuposti sana kivile, sio watu wa fujo mtandaoni kivile, sisi ni watu wa kimya tu, tunachora watu. Tumetoka hapa tunaenda kufanya collab na Lolilo. Na usishangae labda Lolilo tulikuja naye hata hapa kambini. Sio watu wa kuachia mambo kila sehemu. Yaani sisi tunafanya mambo yetu, watu watuchukulie, wajua jamaa wako serious. Yaani sio kama tukija tu mtu fulani wanapost. Kisha wale wale wanaokupost wanakuchomekea tena ukafunga. Hivi unajua kama Belami alienda hapa bila kuaga? Unajua hivyo?
Hapana.
Ya sasa ndio maana nakwambia hivi kuna wanafiki tuko nao. Na ndio maana sisi huwa tu hatuna yale mambo ya kusema tu msanii akija tunaweza kuposti sana. Kuna wasanii tunawapokea kubwa na gana tunakaa nao kimya. Wanamaliza mambo yao wanarudi. Yaani tukiweza tukaposti wamesharudi. Sasa tunajua hii nchi wale jamaa wana kadi. Na sio kila msanii akija apate sifa ya kufungwa. Kwa nini afungwe? Alijulikanaje kama alikuja? Ni zile posti zenu mnazozifanya na kuwachomekea mkawaaibishe kikubwa. Ndio hapo napozungumzia kuhusu hiyo point uliyoongea hapo kuhusu Blaza PASLEE na Bineno.
Nabii Neno.
Ule pale ni mzee. Kwanza kwa kutaka kutuweka sisi status tumemuomba sana. Tumemuomba sana na yeye mwenyewe akasema mimi kwa nyimbo kama hii nitasupport. Lakini sipo huku tena. Umeelewa? Leo Blaza yeye sasa hivi yuko kwenye mambo ya Mungu tu.
Na akitaka kusapoti, anakusapoti kwa vitu anaona hivi vimenyooka. Kama ni nyimbo ya msiba, lazima aisapoti. Yeye kama yeye amejisikia ni support wadogo zangu. Wamefanya kitu kizuri alafu ni kitu cha kimenyooka kwa uhalali mtu akikisikia. Lakini sio mletee nyimbo zako za upumbavu zile umetukana watu eti akusaidia, hawezi. Lazima wewe umchukulie kwa ubaya kwa hilo. Lakini brother ni mtu ambaye yuko simple, yuko vizuri na sasa hivi anamtumikia Mungu mmoja, amemwamini. Yeah. Kwa hiyo kama ameweka nyimbo ile status, ameona ubora na uzuri wa nyimbo na tulivyofanya tumefanyia haki nyimbo ile. Na ndio maana ametusupport kitu kama kile.
Bwana, ni kitu cha hatari sana kusikia kwamba Nabii Neno Mr. PASLEE kaka mkubwa kusema kwamba kuweka ngoma yao status ni kitu ambacho hakikutegemewa sana na mtu yoyote ule, na pia akaweka comment ndani yake. Na isitoshe hadi status Facebook ameweka linki na photo pia ameweka. Wewe kama wewe umejisikiaje kusikia kwamba Nabii Neno amefanya kitu kama hicho? Weka comment yako, toa maoni yako. Hivi kwa mfano bro, kwa haraka haraka amesema kwamba tafuta kolabo na msanii wa kule juu, unaweza kumpiga au unaweza piga kolabo na nani? Mtu ambaye unasema kwamba fulani ipo simple, unaweza kufanya naye kazi. Wewe kama wewe kiongozi wako chini.
Yaani nikwambie kitu kimoja bro. Kule juu sijui sijafanya na nani labda. Sasa useme Diki tu. Lakini Nyago huyu Bebero mbuzi huyu, dogo mbuzi nishafanya naye. Kina Dogo Zuu, kina Folo, kina Emoda, wote nishafanya nao. Lakini wote hao najua hali zao na najua tabia zao. Yaani hakuna mtu atakuja kuniambia eti oh, utafanya nani kule. Kidogo, yaani kidogo sana. Wewe ulimzungumzia Diki. Diki real, maana yule ni ndugu yangu, mwipo wangu. Lakini kuna muda yeye ana kauli zake akizitoa anazitoaga tu, waangaliaje. Sijui anatembelea upepo wa udogo sijui. Kuna kauli zake akizitoa anazitoaga kabisa. Naweza nikafanya naye maana ni mtu ambaye anaelimisha, anaburudisha na anafunza. Lakini kuna wengine zile nyimbo za mimi sifanyi. Yes. Siwezi kufanya. Nafanya na msanii ambaye anaeleweka, anafanya nyimbo ambazo ziko real kabisa. Nasikia nyimbo naona imeeleweka. Kwa hiyo hapa ukisema nifanye collab kule kwa Chap, kwa sasa hivi bado sijaona.
Labda nirudi upande wangu wa kushoto kwa sister hapa. Hivi sister, mfano wamesema kwamba toka Bunagana tafuta kolabo na msanii yoyote ambaye yupo kule juu, unaweza kufanya kolabo na msanii gani? Wewe kama wewe
Hata na mimi Diki.
unaweza kupiga na Diki? Usiseme kwa sababu kiongozi wako ameenda upande wa Diki. Mapenzi yako mwenyewe chagua,
Amna, mimi mapenzi yangu ni Diki kwa sababu Diki ni mtu wa kujielewa sana.
kwa sababu Diki ni mtu ambaye anajielewa, si ndio?
Ndio.
Hivi kwa mfano amesema kwamba wanamtoa Diki, chagua mtu mwingine.
Mtu mwingine Shobi.
Shobi. Ule jamaa umemkubali kwa lipi kwanza? Kwa mfano we kama wewe umemkubali kwa kitu gani au msiki gani ambao alikushawishi ukasema kwamba anaweza piga naye collab?
Kwa vyovyote tu.
Msiki upi?
Mziki, yani mziki ndio sijajua mziki wake.
Yaani shoti umetokea kumkubali tu.
Ndio nimetokea tu kumpenda.
Neno moja basi kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia pia, na neno moja pia kwa mashabiki zetu. Ametokea kumpenda. Kiongozi acha wivu kiongozi. Sio kumpenda kimapenzi.
Ndio hapo naulizia.
Mimi nimeelewa, sio kumpenda kimapenzi, amempenda tu.
Mtu kwanza arudie kauli yake.
Umempenda kimziki au vipi?
Nimempenda kimziki sio kimapenzi.
Kiongozi.
Basi poa.
Amempenda, umeweka hivi.
Weka kweli.
Yaani sio kwenu sasa hivi.
Au tunamtakia.
Shobi anataka nani hicho?
Shobi mwenyewe yule Shobi namjua.
Malaya.
Sikia hapa. Nasikia Shobi. Unapata mke hapa.
Basi tusikie neno moja kutoka kwa mashabiki zetu na mashabiki zako pia.
Mashabiki wangu naomba tu anisupport ili niendeleze kipaji changu cha kuimba kwa sababu muziki ni kipaji changu ambacho nakipenda sana. Ya vitu kama hivyo.
Mashabiki zake anasema kwamba anataka support yenu pia, na ni mziki ambaye anaupenda, hajawahi kukosea kwenye mziki. Na mimi pia namkubali. Sina hela, ingekuwa na pesa ningemsupport. Sema nini? Nitamsupport kwa kushare link tu. Bro, tunarudi kwa Dogo PASLEE, mdogo wake wa Nabii Neno, mtu ambaye anatisha. Ukiangalia wanafanana kweli. Hivi bro, mfano amesema kwamba chagua kolabo moja kwa wasanii wa Tanzania, unaweza kumchagua nani?
Ponisho afu wa Tanzania sio wa kambini.
Sio wakambini, wakambini Siwezi kutaja kwanza. Naingia kwanza ya mshachagua. Nenda nje. Kwa sababu ukisema ni uchague hapa kambini utasema Diki wewe naye, kwa sababu kiongozi atachagua Diki na utachagua Diki.
Sio hivyo, kwa sababu unajua mziki ni kama upepo, na ukishaona mtu analia mziki kolabo na wewe nini kuongea, yani anataka ni upepo ndo unamleta, amesikia kazi yako ndo akapenda kufanya nawe kazi. So kwa kusema kwa usanii wa nje kama Dar es Salaam, mimi namkubali sana Harmonize, Mario, Nandy, pamoja na nani na Mbosso wanafanya kazi mzuri sana. Na mwingine Darasa yuko sawa, anawapenda hao watu kabisa. Nipate management mzuri kabisa ya kunisogeleza mbali kwa umoja umoja kwa watu nitaweza furahi sana.
Ila brother yupo na Bineno yupo, anaweza kusogeza pia, si mtu mkubwa sana.
Ya, hicho ulichoongea hapo ni kweli, na ule ni brother yangu, na kuna mambo fulani anataka niamalize, alafu ndo aniingize zaidi sana kwenye mambo ya kimziki, kwa sababu mimi nasoma Kiingereza, alafu nasomea tena mambo ya kutachitachi hivi ya kompyuta, pia nasomea mambo mengi sana ya kutengeneza masimu, vitu kama hivyo. Sasa anaona akishaniingiza kwa mambo ya mziki zaidi sana nitapotea, ndo anapenda ni focus kwanza na mambo kama hayo, alafu mengine yanakuja nyuma, kwa sababu anaelewa kama mimi na kipaji na tukishakuwa tunazungumza ananiambia kabisa mambo mengi kuhusu kipaji changu. Ananiambia dogo, kwa kweli una kipaji na uko sawa na mtakupeleka mbele zaidi sana. Kwa hiyo maliza kwanza hivi vitu ambavyo mimi nataka umalize, afu mengine yatakuwepo.
Labda swali la uzushi, hivi msanii yupi ambaye anataka kushawishi kufanya na wewe kazi, wewe kama wewe hapa kwetu?
Msanii wa kunishawishi mimi kufanya kazi kwa hapa Tanzania, kufanya naye kazi, wasanii ni wengi zaidi.
Kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu, msanii upi ambaye unagaa tamani kufanya naye kazi wa kike?
Msanii wa kike, so nitashukuru Mungu kwanza nimefanya na wamoja kazi ya kimziki kupitia hii nani All Stars ya kuimbia ndugu yetu Gave. So nilikuwa natamani sana, nisiwe muongo, nilikuwa natamani sana kupiga na Dogo Su, iko sawa kimziki. So nikapata mwingine dada hivi, dada gani ule sasa aliendaga Ulaya yule dada, Abenulele lobe, aliendaga Ulaya ama yupo hapa yule dada?
Yupo Marekani.
Rebo. Ule dada yuko sawa, nilipendaga kabisa mziki wake hapa Tanzania. Yupo sawa. So wapewe maua yao. Yeah, kwa sababu anafanya kazi mzuri.
Basi ningetaka kusikia neno moja kutoka kwako kwa mashabiki zetu na mashabiki zako pia.
Mashabiki zenu, cha kwanza nitawaombeni sana mashabiki wa ndugu zangu hapa, muwafollow na muwafuatilie zaidi sana na mcomment, yani kila kitu muwapee maua yao, kwa sababu anajua kazi ya hapa Tanzania wataifanyaje ili iendelee. Na pia kwa upande wetu tunashukuru sana, na nitawaomba sana ndugu zangu mnifuatilie na mtufuatilie hapa ili kazi zetu ziende safi. Unajua tungali wa underground wa chini sana, tunapenda na sisi tupande kama gisi wengine wakubwa zetu kama wa PASLEE pamoja na wa Aliasi wa Sadi Baba wa Mr. Gave, hata kama alituacha alikuwa msanii alishakuwa mbali ya wakina Bellamy, wakina Bernard, ni wasanii wengi tu. Tukishaingia hapa Nyarugusu Tanzania, hapo Dar es Salaam, wakina Harmonize wanatufuata, wakina Diamond, wakina nani wote, tunaomba support yenu wakubwa zetu ili tusonge mbele. Ya, nawapenda sana.
Bwana, bado hatujamaliza maana kumeingia mtu mwingine sana, mtu muhimu sana ambaye alikuwa bado hajafika. Ni bonge la kichwa, ni mtu ambaye yupo fresh sana kwa kuimba. Hivyo basi twende kazi tumsikilize ni nani na kwa nini awe nani. Kaka salama?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Safi.
Nakuona umepoa sana.
Alafu umekuja nyuma, tumekusubiri kwa muda mrefu sana superstar au msanii wetu ambaye kongwe sana kwenye mziki.
Tunaelewa mwanangu, mambo mengi. Mambo mengi ila tupo. Hapa anayezungumza ni KG Gagazi, ni CEO wa Damu Moja Classic. Ikiwa na president wetu Castro Boy, tumeshirikiana kwa msiba wa Mr. Gav, na mpaka sasa hivi ilikuwa ni ngumu video kuweza kupanda mtandaoni, lakini kwa uwezo wote tumeweza kulifanikisha hilo, na video sasa hivi ipo out kwenye page zetu za DAM Classic, Dam Classic YouTube, unaipata All Stars Nyarugusu Zone 14. Ni video mpya, ni wasanii wengi, mpo vipaji vingi, kwa hiyo mtapata vitu vingi. Tunaomba watu waweze kwenda kwenye page yetu tuweze kupata na subscribers. Sisi bado ni wageni kwenye mziki wa hapa, lakini sio wageni wa mziki.
Bwana, umemsikia alivyoongea, hatuwezi kuvuta sana kwa sababu kiongozi president ameshaongea mengi sana na wasanii wenyewe. Labda nimuulize swali moja tu kutoka kwetu ana kutoka kwako wewe. Hivi bro, unaimba au?
Naweza kufanya mziki wa aina tofauti. Naweza kurap, naweza kuimba, vyote naviweza kwa sababu nimepitia vitu vingi.
Yeah. Mtandaoni tuliona umeposti picha ukiwa na brother mkubwa au Mr. Neno. Mr. Neno PASLEE. Tumeona umeposti ile picha, au kuna kitu gani ambacho kimejificha ndani yake kufuatana ile picha yenyewe?
Kwanza nimshukuru Mungu sana, afu nimshukuru brother Nabii Neno kwa support aliyotuonyesha cha nyimbo ya All Stars kwa ajili ya Mr. Gave. Ametuonyesha support kubwa sana. Brother ameweza kutuonyesha mshikamano mkubwa na hatukutegemea. Ni kwa heshima ya vile tulivyokuwa tunaishi nyumbani, kazi tulizozifanyaga huko, anatujua wadogo zangu, nimeweza kutumika nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulivyokuja hapa tunakutana ni kitu kikubwa, na yeye hakutuacha. So, unajua kama unavyomjua PASLEE ni legend kwenye game la muziki. Sisi tumeanza kumuona akiwa anaimba kabla tujaanza kuimba. Kwa hiyo na tukamuona akawa star mkubwa kabla sisi hatujakuwa chochote. Kwa hiyo tunamshukuru. PASLEE ni mtu mzuri sana. Ni mtu ambaye tupo naye karibu, yupo karibu na sisi, tunashikamana. Kwa hiyo nitoe respect sana kwa brother na Mwenyezi Mungu amjalie sana. Ana kazi nyingi sana. Ni mtu ambaye ana vitu, ana storage ya nyimbo ambazo sasa hivi akisema ziachie ni mlipuko. Kwa hiyo ukiwa karibu naye unaweza ukajua vitu vingi. Ni mtu hatari sana. Kwa hiyo ni mtu wa kumpa heshima. Na swala la kuposti picha ni kwamba ni mtu ambaye tupo naye, ni kaka yetu, anatujali na sisi tunamjali kama kaka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata ukiwa naye.
Labda tungetaka kusikia neno yako moja kuhusiana na mashabiki zetu pia, japokuwa umekuja nyuma na kipindi kimerefuka, tungetaka kusikia neno moja kufuatana na mashabiki zetu na mashabiki zako pia.
Ndio, yani mimi kwa ushauri ni mziki, nitazungumzia mziki wa kambini wa hapa kwetu, na sana sana kuhusiana na hii All Stars yetu, watu waweze kuisikiliza kwanza kwa vizuri, mashabiki zetu waweze kuangalia vipaji ambavyo vimetumika kwenye mziki ule. Ni vipaji vikubwa, wasikilize idea ya mziki na kuimba pia. Watagundua zone ya 14 kuna talent ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo watu support tu. Tunaomba support, mshikamano wao, na sio beef, hatuna beef wala nini. Sisi tunafanya mziki kama tunavyofanyaga tu. Zimetoka nyimbo tofauti tofauti ambazo zinahusiana na Mr. Gav, lakini pia ukisikiza nyimbo yetu pia utaiweka kwenye orodha ya nyimbo kali zilizopigwa kwa ajili ya Brother Gav. Okay, tunaomba support tu.
Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwenga. Acha tufunge kipindi kwa kiongozi wetu hapa kwa kutoa neno moja au neno lingine kuhusiana na mashabiki zetu na mashabiki zake pia. Brother, tunataka kusikia neno lako moja kwa kitu ambacho umeongea, umeshawishi watu pia na umenishawishi mimi kufanya kitu ambacho singeweza kukifanya. Neno moja kutoka kwako kwenda kwa mashabiki zetu pia.
Kwanza nitazungumzia kuhusu mashabiki kuweka vizuri, kwa sababu mashabiki wasije kushitukia game na kasema labda tuko kwenye bendi moja.
Sisi tuko kwenye bendi moja hapa, kila msanii anajitegemea yeye kama yeye. Ana channel yake. Kwa hiyo kwa gisi umesikia majina yao na ndio machaneli zao labda zipo kwenye hayo majina ya. Lakini kwa yule ambaye ameona interview ya leo na amefuatilia kwa ubora, atajaribu kusikiliza majina na kufuatilia kila msanii ana page gani kwenye akaunti zake anazozitegemea yeye kama yeye. Kwa mashabiki itaweka vizuri, na mlivyosikia sauti ya kwanza Bwana Mongli na sister hapo na mimi hapa umenisikia vizuri. Istosi KG Kakazi Bo CEO
Bila kusahau Boss Samuel Ismail kwa support ya msiba.
Samuel sio hakuna shida. Hakuna shida, unyama sana.
Kwa ajili ya msiba Boss Samuel Ismail
Yes.
Yeah.
Dao from America.
Okay.
Ya kweli Samuel amesupport sana msiba.
Respect.
Samuel tumempa, mimi nimempa, siwezi kumpa 100 yote nikabaki bure.
Hata video pia, video ameweza kufanya
Nitampa hata 45.
Mpe senge.
vizuri.
45. Sawa.
Mpe 45.
45. Lakini nimempa tiki kubwa sana. Yaani 45 ambayo nimechora kwa ukubwa. Ambayo ningechora tabuku ingeenea, lakini nimetia tu kwa ukubwa watu waelewe. Kwa hiyo Damoja Classic ni boss wa Damoja Classic, kwanza nimemwambia kwa Mungu na azidi kumpa maisha marefu. Kwa sababu nilikuwa sitegemei kama angesupport kama alivyo support. Ni msanii, ni boss ambaye ametoa kitu kikubwa sana. Hata video amesupport kwa hela kubwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla sijagusia hapo kwa mashabiki kujua kusubscribe na nini. Bosi Samuel kuipandisha nyimbo YouTube alitumia laki. Kwa sababu mwanzo alinitumia 25,000 MB zikakataa, tulapia akanitumia 20,000 zikakataa, tulapia akanitumia kwa pasili
Kaenda kwa Pasli.
5.
zikakataa. Yaani zimefika huko kwenye laki. Yaona sasa jinsi Mungu yupo. Tulikuwa tumeshakata tamaa, tukasema wamewangia nyimbo yetu sionekani. Sawa.
Wanani hao wanaingia?
Watu tu.
Hao kule juu tena.
Na watu tu. Lakini
Unajua anachozungumza president ni serious.
Unaona maneno hayo. Tumeuliza tu.
yeah.
Unajua nyimbo yetu ilikuwa ni nyimbo ya kwanza kukamilika.
Ni kweli.
Yaani tulipopata msiba wa Gavi, sisi tumeingia studio tumerekodi audio ikawa imetoka, na kesho tukaingia studio na tukaingia kwenye production ya video tukashoot video. Yaani sisi tumeenda kusambaza msiba, tayari video tunayo na tayari, yani tayari tumeshaanza kuiposti.
Yaani alikuwa anaroga roga. Wakule juu anaroga, msiposti mbele yao.
Yaani mtu anazikwa sisi
Yani bro, kuna mambo unaweza usiamini lakini akawa serious.
Ngoma mnayo. Kweli.
Inawezekana hata Pelva mwenyewe kwanza alishangaa kuona video imepanda. Kikubwa ni hichi, mashabiki kaeni mkao wa kula. Game limeamka. Zone ya 14 ipo vizuri kwa sasa kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawajapata management, sasa hivi wako vizuri.
Yes.
Na nimemshukuru Mungu kwa kutupa studio tunazo so moja.
Na tunatamba nazo.
Kwanza Castro hapo nina studio, kama watashika washike watu vione. Fini ana studio.
Na watavishika.
Fini ana studio na hapo CDC kuna studio. Sasa hivi tuko vizuri, TV tunazo. Na sasa hata Santa Mera tuchukuza kule kwa vile tumewachia vitu vyao, wasitupe nuksi.
Mna vya kweli.
Tuna vya kwetu. Tunafanya mambo yetu, watu waache. Hatutaki mambo ya kuongeleana.
Kazi na dawa.
Kazi na dawa yani. Unakula unakula hivyo hivyo. Kwa hiyo mashabiki kaeni mkao kula. Game limeamka.
tumeana kwa sababu mtu
Na kikubwa kingine nitazungumzia hapo. Mashabiki kaeni mkao kula. Mimi nawaambia kweli, hapo kuna baadhi ya watu tumeshawajua, kazi yao ni kuchoma tu.
Yes.
Wanachomekeana. Fulani yuko hivi, fulani yuko hivi.
Ukimzidia kipaji chomekea Mungu.
Anachomeka humo humo. Tena ana pikipiki zake kabisa, ka pikipiki kao hivi
Anapita na una neno anaisha
Kwa hiyo maisha
Hayo sio maisha.
kama vile namjua mjua hivi.
Kiufupi hayo sio maisha.
sio maisha, sio maisha.
Acha tutulie tu.
Hayo sio maisha.
Ni hapo pikipiki ni hivyo, lakini
Ni wengi wasanii wanaitwa mabodaboda siku hizi. Wasanii mabodaboda.
kwa hiyo mashabiki kaeni mkao wa kula kwa kusapoti.
Kweli.
Nyimbo imeshakuwa hewani, nyimbo imeshakuwa hewani, Damoja Classic, page ya Damoja Classic, ingia pale, gusa linki, subscribers, comment na kushare. Share hata kama unatumia share tu, itakuwa ni vizuri. Unajua unaweza kushare kwa watu watano wakagusa wawili. Ukishare tumia utagusa 20 na hapo utakuwa umesupport. Na wale ambao yuko chini anatafuta wasanii Bunagana, vipaji vipo. Karibu, welcome, nawakaribisha. Kazi njema.
Asante. Eh bwana, ulikuwa nami.
Huku kwetu sie tunakuwa na bakomedi, tunakuwa na Papa Echiba, tunakuwa na bote. Huyu ndio anatusimamia, tuko wa mingi. Mimi naitaka komedi, naitaka komedi Makisi Rastamani Komedia. President, asante sana, unafurahisha hapa ba journaliste wetu kwa kutuangalia.
Asante sana.
Asante sana. Eh bwana, huku na vipaji vingine hadi vinamwagwa. Yaani vipaji kama vyote. Sio waimbaji tu, mpaka waigizaji wamejaa. Fanya nini? Tukutane kwenye kipindi kingine. Naitwa Mbavu Actor, nyuma ya kamera ipo na The King.